Kuwakaribisha katika tamasha letu la Mkono wa Bwana Live Concert litakalofanyika pale Mlimani City tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Tuna shauku na tuna imani kwamba mtatuunga mkono. Tumekuja hapa kuwaelezeni, hasa kabisa kuwaalika kwamba mje mtuunge mkono, mje tuabudu, mje tuimbe, mje tufanye maombi kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sisi tuna ndo mara yetu ya kwanza kabisa kuwa na tamasha ambalo ni kubwa litakalofanyika hapa Dar es Salaam, na utakuwa ni mwaka ambao utakuwa wa matamasha sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunawaomba, tunawatarajia kwamba mtafika.
Kwenye mwaliko wa Mheshimiwa Rais William Ruto kule Kenya tulifanya press conference kubwa kabisa na tukawaahidi hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya sasa. Lakini kwa sababu ya mpambano wa maisha, mambo mawili matatu yaliingilia napo katikati, hatukuweza kufanya. Sasa kila ambacho tuliwaahidi wa Tanzania kwenye ile press conference ile ya kwanza ndio hiki ambacho sasa tunakwenda kukifanya kama Zablon Singers. Kwa majina ninaitwa ni Jafet Zablon, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo kwenye kundi la Zablon Singers. Labda tu kikubwa zaidi kwenye hili tukio ni kwamba pia tuna Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ni mgeni rasmi kwenye hili tukio. Kwa hiyo pia tungependa kukukaribisha wewe pia uungane pamoja na mheshimiwa kwa ajili ya kupokea baraka za tukio hili la tamasha letu ambalo litafanyika Mlimani City. Litakuwa Mlimani City tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu.
Na Yesu asifiwe. Naitwa Victoria Zablon, mkuu wa mambo ya kiroho kwenye Zablon Singers. Ninachotaka kukwambia ni kwamba watu tuliowaalika ni wengi sana. Tumewaalika watu kutoka Marekani, tumealika watu kutoka Kenya, tumealika watu kutoka Rwanda, Kongo. Wewe ukiwa hapa Tanzania, kwa nini usije kwenye tamasha? Ni tamasha ambalo utabarikiwa.
Tunapozungumzia kwamba hatujawahi kufanya kitu kama hiki hapa Dar es Salaam, tunamaanisha huenda tumewahi kualikwa kwenye shughuli za kawaida kama waimbaji wa Zablon Singers, ni kweli. Lakini tunaposema hatujawahi kufanya kitu kama hiki, maana yake hiki kitu tulichokiandaa tunakiandaa katika namna tofauti na kubwa kuliko huenda performance yoyote au jambo lolote ambalo tumewahi kulifanya hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi tunawekeza ukubwa wa tukio. Ndio maana tunatumia hiyo lugha ya kwamba huenda hatujawahi kufanya kitu kikubwa kama ambacho tunataka kukifanya hiyo tarehe 14, I mean 13 mwezi wa 4 hapa Mlimani City. Kwa hiyo mtu aje ili kusudi aje aone ni kitu gani ambacho tunatamani kuwapatia watu hiyo siku ya tarehe 13 hapo Mlimani City.
Ona Baba, mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu, twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Sweetie, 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 haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Uko single? Hapana, shampata wangu yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, shampata wake yuko wapi? Yuko wapi?
Waendana.
Hey, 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 hey.
Na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda.
Wimbo yule Mwambie
Makuu ya Mungu vile huinua, vile kubariki, nenda.
vile watu. Na ufike
Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
wimbo na wimbo